Asubuhi wana maudhui kutoka vyombo mbalimbali vya habari. Niwakaribishe sana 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 kwenye tukio letu la leo. Kwa majina naitwa Jacqueline Kaboko, ni meneja huduma kwa wateja The Network Company Limited. Lakini kabla sijawatambulisha hawa watu mbele, ningeomba kuuliza swali. Swali rahisi sana. Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Kabla hujanijibu, naona kuna mtu anacheka hapo. Kabla hujanijibu hilo swali, naomba niwatambulishe watu hao wawili mnaona hapa mbele. Kulia kwangu hapa kuna dada anaitwa Happiness Chuma ambaye ni mkuu wa kitengo cha biashara M-Pesa. Lakini pale pembeni pia kuna Bi Fatma Hassan Ahmed ambaye yeye ni official ambassador wa mchezo wetu ambao unaitwa Bongo Milionea, ambao tunaenda kuutambulisha rasmi leo hii. Sasa tukirudi kwenye hilo swali ambalo nimeuliza, ambalo ni rahisi sana, pengine kila mtu anajua, si ndio? Vipi nikikwambia hilo swali, kwa kujibu hilo swali unaweza ukajishindia mamilioni ya pesa? Unadhani ni utani? Sawa sawa. Basi moja kwa moja ni wakaribishe kwenye uzinduzi wa, kama nilivyosema, bidhaa yetu mpya kabisa ambayo The Network Company Limited ikishirikiana na mtandao mkubwa Tanzania wa Vodacom unaenda kukuletea mchezo utakaohusisha watu kujibu maswali marahisi sana na kujishindia pesa taslim. Kujua zaidi, nisimalize utamu, kujua zaidi balozi wetu Bi Feti atatusaidia kutuambia Bongo Milionea ni nini, inafanyeje kazi, mtu anashindaje na vitu vingine kama hivi.
Habari za asubuhi jamani. Bongo Milionea ni mchezo ambao unahusisha maswali na majibu, na kama alivyozungumza ni maswali ambayo ni marahisi sana sana sana, ambayo yanahitaji tu knowledge na maarifa na uelewa wa yanayoendelea na ya mambo ya kawaida ya siku zote ambayo tunayapitia. Na of course ukijibu kwa usahihi hayo maswali, basi utakuwa unajishindia point ambazo mwisho wa siku zitakufanya uweze kujishindia mamilioni ambayo yanatoka kila siku pamoja na mwisho wa wiki. Na mtu ambaye anatakiwa kushiriki of course ni lazima awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, na awe ni mtumiaji wa mtandao wa Vodacom.
Sawa sawa. Tumekuwa tukiona michezo mingi Tanzania. Hebu tuambie utofauti kati ya michezo mingine na huu ambao tunaenda kuuzindua hii leo.
Tofauti zipo na kubwa ni mbili. Moja ni kwanza, huhitaji pesa nyingi kuweza kushiriki katika mchezo huu. Ni kiasi cha shilingi 100 peke yake utachajiwa katika kila swali, na katika kila swali itakuwa na kuongezea point 10 kama ukijibu kwa usahihi. Kwa hiyo utakatwa ni shilingi 100 peke yake. Hiyo ni moja kati ya tofauti kubwa na michezo mingine. Lakini tofauti ya pili ni kwamba ni mchezo ambao unahitaji maarifa kama ambavyo nimesema. Ni mchezo ambao unahitaji maarifa na ambao unahitaji kuelewa pamoja na knowledge kwa ujumla. Kwa hiyo maswali yake pia ni marahisi.
Sawa sawa. Na ikitokea mtu ameshinda, mfano, kwanza uniambie anashindaje huyo mtu, labda kama kuna points zinahesabiwa au ni nini, lakini pia anashinda kiasi gani?
Okay, mshiriki atakuwa anashinda kwa points. Yule ambaye atakuwa na point nyingi ndo ambaye atakayekuwa mshindi. Na kila swali moja, na maana ukijibu maswali mengi kwa usahihi, ina maana lazima utakuwa na point nyingi. Na kila ukijibu swali moja utakuwa unapata point 10. Kwa hiyo kwa siku kama utajibu maswali mengi kwa usahihi kuliko mtu mwingine yoyote ambaye amecheza kwa siku, basi wewe moja kwa moja ni mshindi wa Bongo Milionea. Na swali lako lingine ni nini?
Kiasi.
Kwa siku kuna zawadi ya hadi shilingi milioni 1. Kwa hiyo ukicheza kwa siku moja point zako zikawa ni nyingi, utajishindia shilingi milioni 1. Lakini pia kwa wiki, mwisho wa wiki kuna zawadi kubwa ya shilingi milioni 5.
Sawa sawa. Sasa mfano mimi nimeshinda, niko Musoma, napataje pesa zangu?
Yes. Pesa kwa yoyote mshiriki ambaye yuko ndani ya Tanzania zitamfikia kule kule aliko, uwe Dar es Salaam, uwe Musoma, Uwe Sumbawanga, uwe sehemu yoyote zitakufikia. Na jinsi gani zitakufikia ni kwamba kama umeshinda milioni 1 kwa siku, ina maana simu ya, I mean, pesa yako itaenda moja kwa moja kwenye akaunti yako ya M-Pesa. Na kama ni kiasi kikubwa kuanzia zaidi ya milioni 1, basi utapewa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza utatumiwa kwenye milioni 1 kwenye akaunti yako ya M-Pesa, na nyingine utatumiwa kupitia kwenye akaunti yako ya benki.
Sawa sawa. Kuna uwezekano wa watu kufungana point na assume ikitokea imekuwa hivi, nani anakuwa mshindi?
Kwa sababu mshindi anatokana na point nyingi. Kwa hiyo kama tuseme mshindi wa siku ama washindi wa siku wamepatikana watatu au wawili, basi katika ile zawadi ambayo unaipata itagawanywa nusu kwa nusu na wale washindi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama ni milioni 10, milioni 5 itaenda kwa mmoja, 5 itaenda kwa mwingine.
Milioni 5 itaenda kwa mwingine, yes.
Sawa sawa. Ili swali naomba nimuulize Be Happy hapa kutoka Vodacom. I'm sure kuna watu wengi wanajiuliza, sawa, kuna milioni 5, kuna milioni 10, lakini nashirikije? Tupe process ya jinsi ya kushiriki huu mchezo.
Kwanza kabisa unatakiwa uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, na uwe mtumiaji wa mtandao super wa Vodacom. Na njia ya kushiriki kwanza kabisa ni nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Baada ya hapo unaenda namba 4 ambao ni lipa kwa M-Pesa, kisha namba 7 michezo. Baada ya hapo namba 1 ambao ni Bongo Milionea. Baada ya hapo utapata maelekezo. Asante.
Sawa sawa, asante sana Be Happy kutoka Vodacom. Swali kwa Bi Fatma. Umesema kwamba kutakuwa na draw za kila siku na draw za wiki.
Yes.
Unaweza ukatuambia zitakuwa ni saa ngapi na lini kwa draw za wiki?
Okay, kwa draw ya siku of course watu watacheza siku nzima na point zitafungwa saa 3 usiku, na pale ndipo ambapo utapatikana mshindi. Kwa hiyo hiyo ni process ya kila siku, na kwa washindi wa wiki points zitafungwa Jumapili saa 3 usiku. Na kingine ningependa kukisema, ukishinda unaweza ukashinda milioni 1 ya siku, lakini unaweza pia ukawa mshindi wa milioni 5 ambayo inatolewa kila wiki, kwa sababu pointi zako ambazo umeshinda kwa siku, kwa ukicheza kila siku, ina maana ukija ukafika mwisho wa wiki ambayo itakuwa ni Jumapili, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuwa na point nyingi kuliko mwingine yoyote ambaye amecheza kwa wiki. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia wa kushinda milioni 1 kwa siku na ukashinda pia milioni 5 ambayo inatolewa mwisho wa wiki, ambayo ni mwisho ni saa 3 usiku Jumapili.
Kwa mchezaji anapata nafasi ya ushindi zaidi ya mara moja.
Yes.
Sawa sawa. Basi naomba tungesogea hapa ili tufanye official launch ya product yetu. Mchezo wetu wa Bongo Milionea.
Balozi amesema kwa mfano mtu yuko Bukoba ameshinda milioni 10, atatumia mara mbili pesa yake, kwanza milioni 5 kupitia M-Pesa, alafu iliyobaki kupitia akaunti yake ya benki. So kuna wengine hawana hizo akaunti za benki, wanafanyaje ili kuweza kupata hiyo pesa yao kwa awamu ya pili?
Okay, asante. Kwanza kwa sasa tuna zawadi za aina mbili, right? Ni milioni 1 ambayo inatolewa kila siku pamoja na milioni 5 ambayo inatolewa mwisho wa wiki. Na kwa swali lako, ni lazima afungue account. Tutamshauri pia kwa ajili ya kupokea pesa zake, itabidi afungue. Kama alikuwa hana account ya bank, itabidi afungue account ya bank ili pesa zake aweze kuzipata kupitia bank.